Biblia ikasema ya kwamba kuna manabii wa uongo watakuja katika jina langu na makristo wa uongo watatokea. Bwana asifiwe. Sasa lakini katika maandiko inaniambia kwamba kuna wateule na watakatifu na waaminifu. Bwana asifiwe. Hao watu watatu wanatoshelesha katika kiti cha enzi ya kwamba hao watu ambao Kristo anawapenda kukaa pamoja nao, na wateule waseme amen. Sasa ningependa siku ya leo niombe Bwana Yesu akae pamoja nasi atufunulie siri ya mbinguni. Siku ya leo somo letu itakuwa juu ya mashauri kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ama mashauri ya Mungu juu ya nani? Ya mwanadamu. Maana Biblia ikasema ya kwamba katika maandiko akasema, taifa pasipo mashauri taifa huangamia. Taifa pasipo mwelekeo ya maombi pamoja na mashauri, taifa hufanye nini? Huangamia. Sasa lazima hata kama sisi ni waombezi, lazima kitu ambaye inafaa tuzingatie, lazima mashauri yatangulie mbele, na itakapotangulia mbele ndiposa maombi yafanye nini? Yafuate. Na mteule aseme amen. Sasa somo letu litakuwa juu ya nini? Mashauri. Mashauri katika juu ya Mungu pamoja na mwanadamu. Mashauri katika jamii ambayo unayotoka. Mashauri katika uokovu ya Mwenyezi Mungu. Mashauri katika mteule ambaye anatamani kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mashauri katika mtu ambaye anampenda Yesu Kristo akae ndani mwake, na wateule waseme amen. Hao watu ambao wanasema mashauri, katika mashauri aenda muonye ya kwamba wewe Bi Daudi, ama wewe Daudi, ama wewe Tikoneze, ama wewe mtumishi wa Mungu, ama wewe nabii, tazama haya maneno unayoyaendea si mema katika maishani mwangu. Na mteule asema amen. Amen. Mtu kama anasikia sauti ya Bwana Yesu anafanya haraka kugeuka katika, na useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tunasoma katika kitabu cha Methali hiyo hiyo tu. Ninamshukuru Mungu maana Bwana anatenda. Jinsi tulipokuwa ama nilipokuwa na aliposoma, sijui yeye alikuwa anafunuliwa nini, lakini tulipokaa ndani mwetu tukaona Bwana Yesu anazidi kutufunulia, anazidi kutufundisha mambo makubwa, mambo mazito katika maishani mwetu. Na mteule aseme anzia 10 peke yake. Tuone Bwana Yesu asema nini. Nimewaambia ya kwamba tunatamani kuongea juu ya mashauri. Jinsi mnavyotoa maana, mnavyotoa ushuhuda katika maishani mwangu, katika ndoa, katika jamii, katika shamba, katika mifugo, katika uokovu. Siku ya leo mashauri yanaenda through katika jina la mwanao Yesu Kristo. Sema amen. Kanisa la Mungu liseme amen. Wateule waseme amen. Methali 8 mstari mdogo mstari wa 10. Bwana Yesu asema nini juu ya kanisa? Kaa tayari.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Methali 8 kuanzia mstari wa 10 unasema, pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi,
Yes. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu nini safi. Kaa chini, mpe Yesu makofi na useme amen. Nini?
na maarifa kuliko
Na maarifa kuliko nini? Dhahabu safi. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ambayo Suleimani alikuwa anaongea, alikuwa anaongelea juu ya wateule pamoja na dunia mzima, zaidi ya matajiri. Lakini katika haya yote, katika mienendo yao ama katika kutembea kwake ama mienendo yake, alikuwa amefika mahali amepoteza tumaini katika maishani mwake. Anaona ya kubwa, lakini kuna mahali penye aliona ya kwamba hili neno haliendi sawasawa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na kanisa liseme amen. Wateule waseme amen. Jinsi tunavyoona dunia jinsi inavyochafuka, ndipo tunasema ya kwamba watoto wetu wanaenda katika chuo, watoto wetu wanaingia katika shule, ndoa zetu tunatamani grow, watoto wetu waishi maisha ya amani, lakini pasipo mashauri watoto wetu wataangamia. Sasa hapa neno la Mungu anasema ya kwamba pokea mashauri yangu ewe mwanangu, na ukishapokea mashauri yangu, haya mashauri yashike na kuifuata, usije kutamani fedha wala dhahabu. Sema amen. Useme amina. Anaposema alikuwa anaongea juu ya kanisa na mwanadamu aliye na uhai katika ndani ya moyo wake.
Anajua ya kwamba anajua kupambanua mema na mabaya. Sasa anamwambia ya kwamba mwanangu, wewe unayenijua, mwanangu, jinsi unavyonitambua ndani ya maisha, dunia unayoishi, kizazi ambayo unayoishi, kizazi cha nyoka, kizazi kibaya, nataka nikwambia, pokea mafundisho yangu, pokea ushauri wangu, pokea sauti yangu, na utakaa na amani. Na wateule waseme amen. Wateule waseme amen. Wateule waseme amina. Ya kwamba akipokea mashauri ya Bwana Yesu, akipokea mafundisho ya Bwana Yesu, akipokea elimu kutoka juu mbinguni, haya yote yote yataongezea katika maishani mwake, na kanisa liseme amina. Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, haya yote mtazidishiwa katika ziada. Mpe Yesu atakaye makofi kanisa wapendwa. Wala dhahabu. Tusikimbilie vitu ambayo si ya thamani katika maishani mwetu. Tusikimbilie maneno ambayo haitakusaidia. Haswa kama watoto wetu tunatamani wasome, tunatamani waishi maisha mazuri, lakini lengo la wazazi hawatamani waone ya kwamba mtoto wake amepotea. Lakini mtoto anapotea pasipo mashauri. Mkumbuke Ufunuo jinsi inavyoendelea. Sema amina. Ya kwamba hapa mpendwa anasema ya kwamba mwanangu, pokea mafundisho yangu, wala si fedha wala si dhahabu. Akimwambia hivyo alikuwa anaongea ya kwamba anafafanua mambo mabaya na mazuri. Kama mtoto amekosa, muambie ya kwamba hii ni dhambi. Lakini shetani siku hizi, shetani ambayo ni mashauri ya shetani. Sasa hapo mashauri ambayo anasema ni mashauri ya Mwenyezi Mungu na ni mashauri ya Yesu Kristo. Mashauri ya Yesu Kristo kwa mtoto atakapokuwa nayo, mambo yote haitamfuata. Baraza ya watu wenye nini? Wenye mizaa. Katika mizaa kuna mtoto ambaye anajua kwamba sisi katika jamii umelelewa katika wokovu, lakini sheria ya Bwana Yesu, sheria ya wokovu umeikataa. Sasa nataka nikwambie Biblia, ewe mwanangu, na wewe uliyepokea sauti ya Bwana, ukapokea sheria ya Mungu, ukapokea upendo wa Mungu, wewe ndiye mwanangu. Sema amina. Sema mimi ndimi mwana. Sema mimi ndimi mwana. Na kanisa liseme, anaambia ule mwana ambaye amevunjika. Biblia inasema ya kwamba kwa maana tumezaliwa katika ndani ya Kristo. Hata uwe kuhani, uwe bishop, lakini nataka nikwambie hii sauti ya Bwana anasema pokea mafundisho yangu wala si fedha. Maana ukipokea fedha pamoja na dhahabu hautakuwa na uzima, lakini ukipokea mafundisho ya Mungu, Yesu atakaa pamoja nawe. Na mtu yule aseme amina. Na mtu yule aseme amina. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Ndiposa nakwambia ya kwamba kumcha Bwana ndiyo chanzo cha nini? Cha hekima. Kumwendea Yesu Kristo ndiyo chanzo cha ufahamu. Licha unaenda shule, lakini pasipo ndani mwako kumjua Yesu Kristo ni kazi bure. Lakini ukimtambua Yesu, anasema yeye ndiye njia kuu, ama yeye ndiye njia na uzima na kweli. Sema amina. Ndiposa nakuja na kushauri ya kwamba ewe mwanangu ulio ndani mwangu, ewe mtumishi wangu ulio ndani mwangu, ewe mtumishi wangu uliyepokea sheria yangu, sasa kuanzia leo usipende fedha, usipende mambo ya dunia, maana ukipenda dunia Yesu Kristo hatakaa pamoja nawe. Na mteule asema amina. Waraka wa Yohana ndiye anayenena na ni maandiko, si Moses ama si mimi ambaye ninayesema, bali anasema ya kwamba ukishika sauti yangu, ukishika mafundisho yangu, sheria ya Bwana itakaa pamoja nawe. Na mteule asema amina. Zaburi moja akasema ya kwamba heri mtu asiyeenda katika baraza ya watu wenye mizaa, watu ambao wanafanya mizaa, mizaa ni gani? Wewe unajua ya kwamba wamekufundisha neno la Mwenyezi Mungu, neno la uzima, lakini unafika mahali unakuwa na tamaa ndani ya maisha yako, unaendea vitu zingine. Biblia inasema unaendea miungu migeni ambayo si haikuwa ya kwenu. Sasa badala ya kumwabudu Mungu unaabudu miungu migeni ambayo si kwenu. Miungu migeni ni nini? Kitu ya kwanza anointing oil, si miungu hiyo, ni miungu migeni katika maishani mwako. Sema amina. Zaidi ya yote, haya mafuta yalikuwa yalitumika katika Agano la Kale, lakini saa hii sisi mafuta ambayo tunahitaji, hatuhitaji mafuta ambayo yanapatikana katika mikono ya mwanadamu, bali hayo mafuta Yesu Kristo alipokaa ndani mwetu tukamkubali, mafuta ya Yesu imo ndani mwetu. Sema amina. Mafuta ambayo iko ndani mwetu ni Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, Roho wa upendo, Roho wa amani. Sema amina. Zaidi ya yote, maandiko yakasema ya kwamba Mwili haufai kitu chochote, bali roho ndiyo itiayo mwili nini? Uzima. Roho akiingia ndani wa mwili unapata uzima, lakini roho akitoweka katika ndani ya pumzi ama mwili wake hauna uzima, wewe unakuwa marehemu. Sema amen. Sema amina. Sasa roho wa Bwana tuliyempokea hatuhitaji vitu zingine kama anointing oil, kama mishumaa, kama jona, kama chumvi, kama sabuni ambayo watu wanaenda kununua, sabuni ambayo inafanya na miujiza, sawa, sabuni ambayo inafanya mambo fulani, ama pete, ama vitu zingine, ama mavazi mengine. Lakini nataka nikwambie Yesu Kristo ndiye njia na uzima na kweli. Sema amina. Kubali mafundisho ya Yesu. Utakapokubali mafundisho ya Yesu, njia yake itakuwa na amani, njia yake itakuwa na upendo, njia yake itakuwa na furaha. Na mteule asema amen. Ndiposa Biblia ikasema ya kwamba aonywaye mara mingi asipobadilisha huvunjika shingo nini ghafla. Yeye atavunjika katika njia zake, katika ujasiri wa mwili. Niliwaambia wiki iliyopita katika mikutano ya katikati, nikawaambia mwili unaweza kufanya wewe Mungu akatoweka ndani mwako pasipo kujua ya kwamba roho alitoka ndani ya mwili wako. Sema amina. Lakini ukijua ya kwamba mwili, Biblia inasema mwili haufaidi kitu chochote machoni pa Mungu. Hata zaidi ya yote hatutaenda mbinguni na huu mwili, bali huu mwili Bwana atabadilisha tupate mwili mwingine, na mteule asema amina. Sasa huu mwili ndio unaweza sababisha ukakosa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tumupe Yesu makofi na kusema amen. Anasema mwanangu, pokea mafundisho yangu, wala si fedha wala si dhahabu. Lakini saa hii haswa viongozi wa makanisa, haswa viongozi ambao tunatembea, tunajitaya kwamba sisi tumeokoka, tumeacha mwito ambao tulioitiwa, tumeacha sheria ya Bwana aliyotukabidhi, tumegeukia miungu migeni. Hii miungu migeni tunatazamia mambo yasiyofaa. Ni nyoka ya shaba aliyoinuliwa katika wana wa Israeli, alipotazama nyoka ya shaba alipata uzima. Na mteule asema amen. Na mteule asema amen. Walipata wote uzima, sema wote, sema wote walipata uzima, sema wote. Mpe Yesu sadaka ya makofi, useme amen. Sema amina. Wacha tawale, wacha tawale, waji Yesu wa milele, Yesu wa milele, wa milele, Yesu wa milele. Wacha nene, wacha nene, kwa ajili ya Yesu anene. Amen. Wacha nene, kwa ajili ya Yesu. Ah, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu ni Mungu. Amen. Sema amina. Mpe Yesu sadaka ya makofi, sema amen. Biblia inasema ya kwamba tazama, naenda kuweka jiwe kula pembeni, jiwe iliyokataliwa na waashi, lakini kwangu ni nini? Ni teule. Yoyote atakayeangukia ile jiwe atavunjika vunjika. Sema amina. Ile jiwe ni nani? Ni Yesu Kristo. Anakuambia mwanangu, pokea mafundisho yangu, wala si fedha wala si dhahabu. Sema amina. Usitegemee masomo, usitegemee mali, usitegemee gari ulizo nazo, bali tegemea Yesu. Atakulinda, atakuokoa na wewe utatembea ndani ya Yesu. Ndiposa tumesema tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea. Yaani unapotembea na Yesu, maisha yako inakaa inang'ara, watoto wako wanang'ara, unakuwa kama Shadraka na Abednego na Meshaki waliposhikwa mateka wakapelekwa Babeli ama Babiloni. Nebukadneza alipofika huko akawashika na wakamwambia kwamba enyi ndio nataka niwatumie, lakini hawa walikuwa wanamjua Mungu wa kweli. Akasema, mfalme, sisi hatutafanya jinsi wanavyotaka, sisi hatutaenenda kama wewe, kama chakula itakaa, kama nyama yake itakaa, lakini sisi tunamwabudu Yesu. Sema amina. Biblia inasema ya kwamba hao Shadraka na Meshaki na Abednego wakakataa mpaka chakula cha mfalme, wakakataa pia mpaka mavazi ya mfalme, wakasema tunamjua Mungu wa kweli. Chakula chao kilikuwa katika mambo ya mwito ama katika mambo ya kondeni, majani ambayo tunaiona ya kwamba kulima kulivwavwa hii kula nini, mpaka mfalme akashtuka akasema, wewe mnakula nini mahali penye mnakaa? Sema amen. Sema amina. Akamwambia sisi tuna Mungu wa Israeli ambaye ametulisha. Haya majani unayoyaona ambayo wanang'oa usiku na mchana, hayo ndio tunakula, na wameng'ara sana. Nyuso, Biblia inasema walionekana mbele ya mfalme, walikuwa kama wameng'ara sana, walikuwa watu wa kupendeza, walikuwa watu wa kumelemeta. Sema amina. Waswahili ama wazungu wanasema uko beautiful ama uko handsome. Sema amina. Sasa hao walikuwa zaidi, mpe Yesu makofi, sema amen. Haleluya. Anaweza, anashinda kila kitu. Anakuambia mwanangu, pokea mafundisho yangu, wala si fedha wala si dhahabu.
Pokea mafundisho ya Yesu, acha kuendea miungu mingine. Wa mapasta na mabishop na mareverend wote tumepotoka, wametoka katika njia ya kweli kumwabudu Mungu, wamekimbilia mambo mengine, wanaenda wananunua mishumaa, wanaenda wanafanya upani, wananunua chumvi, wananunua sijui nini, wanaabudu vitu vingine pasipo Mungu wa Israeli. Sijui ati maherizi ambao wanaabudu wamemwacha Mungu wa kweli. Anakuambia mwanangu, usiwe na tamaa, bali pokea mafundisho yangu. Mafundisho yangu ni nini? Jinsi walivyokuambia, toeni bure, mlipata bure. Sema amina. Fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Kristo katika mapenzi ya Mungu. Na mteule asema amina. Methali hiyo hiyo tena. Methali hiyo hiyo tena 14 mstari mdogo wa 12. Tuone Bwana Yesu asema nini tena juu ya mwanadamu. Mita pamoja na televisheni pamoja na maruninga, jinsi tunavyoona dunia imeisha. Mahali penye unasikia habari mbaya peke yake, habari mbovu, habari ya kushtua watu katika mioyo yao. Lakini Bwana anakuambia mwanangu, pokea mafundisho yangu, wala si fedha wala si dhahabu. Sema amina. Ukipokea mafundisho ya Bwana, haya yote hayatakupata, maana Bwana atakuficha ndani yake. Sema ndani yake.
Ndani yake.
Sema ndani yake.
Ndani yake.
Soma Methali hiyo 14 mstari mdogo wa 12, tuone Bwana asema nini.
Methali 14 mstari wa 12.
Yes.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Iko njia ionekanayo safi machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mpe Yesu atakaye makofi na useme amina. Mama ubarikiwe. Yesu, njia iliyonyooka, njia ambayo ya kupendeza, yeye anavyojiangalia. Kama wewe umejiwekea hapo kioo, unajiangalia kwamba hii koti yangu, hii nguo yangu imenifiti ama imenitosha. Sasa unapoangalia unaona haya matendo ni sawa machoni pako, lakini Biblia inasema mwishoni njia ya nini? Ya mauti.
Mauti.
Njia ya mashauri ya kwamba uacha kiburi, wacha uzinzi, wacha usharati, wacha kuabudu sanamu, wacha kwenda kununua miungu uweke katika maisha yako. Haya, wacha kufuga majini katika maisha yako. Wewe unakazania unasema hapana, sema amina.
Amen.
Lakini wewe Biblia inasema mwishowe ni njia za mauti. Maana ukifuga majini itafika mahali itakutu na zaidi anakuambia nipe mtoto wako. Sema amina. Lakini watu wengi siku hizi wamebadilisha, ati wanaenda wanasema tunatoa sadaka katika washirika.
Amen.
Sasa kama wewe mshirika, kama huna maombi ya kiroho, wewe utatolewa sadaka na mteule asema amen.
Amen.
Lakini ukiwa ndani ya Yesu, haya mapepo itakapokuja kukunuzanuza, hii ajali watakaposema na kunuzanuza, kama Danieli alipokuwa katika tundu la simba, alipoenda katika tundu la simba, wakadhani ya kwamba huyu mtu atakuliwa na simba, huyu mtu mambo yake imesahaulika. Lakini Danieli alipoingia katika tundu la simba akakanyaka, alipokanyaka macho yake akamuinulia, akasema Bwana wewe wastahili. Yesu Kristo, tazama mahali penye niko. Biblia ikasema badala ya simba kuona na kuona Danieli ya kwamba ni chakula, bali iliona Danieli kama rafiki. Sema amina. Ilimuona kama rafiki, ilimuona kama mtu ambaye anapenda, akakaa pamoja naye, akamwambia Danieli, kama umechoka njoo tukae pamoja. Danieli akakaa na simba siku kucha, akanena naye, akapiga story katika utukufu wa Bwana. Sema amen. Sema amina. Huyo ndiye Yesu anasema kuna njia ionekanayo machoni pa mtu, ni njia iliyo safi, lakini mwishowe ni njia za mauti. Tuache njia mbovu, tugeukie Mungu wa Israeli. Mungu aliyeokoa Danieli, aliyeshaokoa Shadraka na Meshaki, huyo ndiye Yesu Kristo ninayemhubiri katika mataifa. Na mteule asema amen. Kanisa liseme amen. Wateule waseme amina. Kama watakutumia ajali watakuja, hii ajali itakapokuguza, itakapokufikia, itakaposikia harufu yako, itakaposikia manukato ambayo uko nayo, itasikia Moses, bali itaona si Moses, bali itaona ni moto ulao, bali itaona ni Yesu Kristo. Ataenda ya kwamba itamwambia kwamba mahali penye ulitutuma si yule Bwana. Sema amina. Si sahihi. Wewe ulitutuma katika mtu ambaye ako wrong. Wewe ambaye umetutuma, tunataka wewe. Sema amen. Sema amina. Maana niko ndani ya Yesu, niko ndani ya Yesu na ng'ara, niko ndani ya Yesu na meremeta, niko ndani ya Yesu na inuliwa. Kanisa linapona, sema amina. Sema kama mimi Watu wanapokea uzima. Shetani hata anataka ya kwamba niangamize. Bwana alipomwambia Ayubu, nenda ukagusa katika mwili, lakini mfupa usiguse, wala roho usiguse. Sema amina. Lakini alipewa masharti. Zaidi ya yote hatutakuwa kama Ayubu. Alikuja akasema katika Yakobo 1 mstari wa 12, akasema Bwana, ukijaribiwa usiseme ya kwamba unajaribiwa na Mungu. Sema amen. Sasa leo watakatifu na wateule tulio ndani mwa Yesu hatutajaribiwa kupita kiasi ya imani yetu.
Amen.
Na mteule asema amen. Yesu atakuwa upande wetu, atatulinda, atatufisha, atakunywesha, atanilisha katika maishani mwangu. Sema amen. Sema amina. Pokea mafundisho ya Kristo ya uzima. Pokea mafundisho ya Yesu ya uzima, utapata amani, nitapata upendo. Watoto wako watasoma, ndoa yake itafunguliwa, jamii yake itainuliwa, wewe utapata amani katika utukufu wa Mungu. Sema amina. Kwanza mahali pale tunafika mahali tunaambia shetani, wewe ulishindwa kuanzia zamani, ulishindwa kuanzia mwanzo, hatuko pamoja, hauna nafasi ndani mwetu. Sasa tunaimba nimo ndani ya Yesu, ninaburudika, nimo ndani. Chini ya nini? Ya sheria. Bali tutakuwa juu ya nini? Ya sheria. Maana sheria ya Yesu iliyo ndani ya uzima imetutoa, tuko ndani ya Yesu, tunang'ana, tunamelemeta na mteule asema amen. Zaidi ya yote akasema nitashika ngao na kikao, nitateta nao wanaoteta pamoja nao, nitateta nao pamoja wanaopigana nao, utateta pamoja nao wanaopiga Musa vita. Sema amen. Biblia ikasema ole wake apigaye mwenzio katika siri, Mungu atamuona mtu yule. Na mteule asema amen. Katika Isaya 41 mstari ulikuwa wa 9, tuone Bwana asema nini? Nipe kwa ajili ya kudharauliwa, bali niogope sauti ya Bwana. Maandiko ikasema ya kwamba ogopa mtu mmoja ambaye anaua mwili pamoja na roho, lakini usiogope mtu ambaye anaua mwili peke yake. Na mteule asema amen. Sema amina. Sema amen. Sema amina. Mstari wa 9
Kuanzia 9 inasema, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia
inasema, wewe niliyekushika kutoka miisho ya dunia, kati ya watesi, kati ya majini, kati ya kutengwa, kati ya umasikini, Bwana akakuondoa ukapata heshima kidogo katika ndani ya Yesu. Na wateule waseme amen. Na wateule waseme amina. Wangekuwa wazee wangempigia Yesu shangwe na vigelegele. Na mteule aseme amen. Yaani wewe niliyekushika kutoka katika dhambi, niliyekushika kutoka katika sheria ya kwenu, nikakutoa katika mila, nikakutoa katika kupiga ramli, nikakuchukua, nikasema wewe unastahili. Sema amen. Hata wakwenu walikuwa wamesema hautaweza, lakini Bwana anakupenda, unakaa ndani ya Yesu, unaburudika, unameremeta. Sasa Bwana anakuongelesha, kuwa tayari. Sema amen. Malizia tuone.
na kukuita toka pembe zake,
Na kukuita kutoka katika pembe zote za ulimwengu, nikikwambia ewe leo sheria ya Bwana, sema sheria ya Bwana.
nikikwambia
Sema sheria ya Bwana. Wewe mama, sema sheria ya Bwana. Sema sheria ya Bwana, mtumishi wa Bwana amekwambia pokea mafundisho yake, wala si na wala si hapo. Sasa anakuambia ewe mwanadamu tena, na mteule asema amen. Malizia tuone.
wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua
Wewe u mtumishi wako ama wangu, nimekuchagua wala si kukutupa tena wewe.
wala sikukutupa. 10.
Yes.
Usiogope,
Usiogope jambo lolote,
kwa maana mimi ni pamoja nawe.
maana mimi Bwana Yesu ni pamoja nawe.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike. Watoto wako watasoma, watoto wako watakaa ndani ya Yesu, watang'ara ndani ya Yesu, watafundishwa na Yesu, watameremeta na Yesu, maana Bwana ni Mungu wa Israeli anasema yeye ndiye Mungu juu yako, na mteule asema amen. Malizia.
Nitakutia nguvu,
Nitakutia nguvu mara ya kwanza, na nitakusaidia tena, na nitakushika tena kwa mkono wangu wa kuume.
naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume,
Na mteule asema amen. Na mteule asema amen. Na mteule asema amen.
nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Yes.
11.
Hebu simama kidogo. Kitu ya kwanza, kuna kitu hapa challenge. Yaani Bwana akisema mkono wa kuume, ama msomi akuja aelewe, lakini si mkono huu, bali ni utukufu wa Bwana Yesu, neema ya Bwana Yesu, nguvu za Bwana Yesu zitakuwa pamoja nawe, zitakulinda. Na mteule asema amen. Maana vitu vya dunia si kama kile ambaye anasema alitumia hiyo methali ili wewe pamoja na mimi nielewe ya kwamba kuna mkuu ambaye amekalia kitu kimoja, ambaye Biblia inasema tazama, mbingu ni mahali pangu, mahali penye nakaa, lakini duniani mahali penye naweka miguu. Sema amen. Sasa utukufu wa Bwana huko katika juu mbinguni, Lakini utakuwa ndani mwako, neema ya Bwana itakuwa ndani mwako na rehema za Mungu zitakuwa ndani mwake. Akisema mkono si mkono, bali ni nguvu zake zitashuka pamoja nawe, zitapigana na watesi jinsi Bwana anavyosema. Na kanisa liseme amen.
Amen.
Na kanisa liseme amen.
Amen.
Malizia tuone.
11.
Yes.
Tazama, wote walioiona hasira juu yako
Tazama tena. Wote waliona juu ya hasira wakapanga mabaya juu ya watoto wako, wakapenda kupangia jamii yako mambo yasiyofaa. Bwana anasema hao watu, Mungu anasema nini juu ya watu? Sema amen. Amen. Solomon amen.
watatahayarika
Watatayarika mara ya kwanza na kufadhaika katika ndani ya maisha yao, hawatakuwa na amani.
na kufa.
Sema amina. Sema amen. So mpira Yesu kama holmai ukakanyaribu kanisa.
Amen.
Amen. Sema amina. Malizia tuone Bwana asema nini.
Watu washindanao nawe
Watu washinda nawe watakuwa kama si kitu na kuangamia, watakuwa na jambo lolote.
watakuwa si kitu na kuangamia.
Kanisa tuamke juu tuombe katika jina la Yesu.